Sana elimu, usimwache aende, mpeleke mtoto wako asome, mkamate sana elimu, usimwache aende.
Ndugu mtazamaji wa PHQ Habari, kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Magereza Javius Kaijage Byabushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu eneo la Msalato jijini Dodoma. Kwa leo tutakuwa na mada kuhusiana na swala zima la elimu, kwa kuzingatia kuwa kila tarehe 24 Januari dunia huadhimisha siku ya kimataifa kuhusiana na swala zima la elimu. Umoja wa Mataifa ulipitisha siku hiyo mwaka 2018 ili dunia iweze kupata maendeleo pamoja na amani. Kutokana na umuhimu huo, PHQ Habari imepata fursa ya kutembelea ofisi za kitengo cha mafunzo ili kuelewa namna gani Jeshi la Magereza limejipanga katika swala zima la elimu. Tumefanikiwa kukutana na mkuu wa kitengo hicho, Afande Kamishna msaidizi wa Magereza Wilson Asukinye Mwasomora, ambaye ataelezea swala zima la elimu. Afande, dunia iko katika maadhimisho ya siku ya kimataifa kuhusiana na elimu. Jeshi la Magereza ikiwa ni taasisi muhimu katika swala zima la kuwachunga wahalifu na kurekebisha tabia zao, bila shaka linahitaji wataalamu ambao wataweza kulisaidia katika nyanja hiyo. Je, ni kwa kiwango gani jeshi linao wataalamu ndani ya jeshi?
Nakushukuru sana mtangazaji. Wataalamu waliopo ndani ya jeshi wapo wa kutosha katika maeneo mbalimbali kwenye nyanja udaktari tunao wataalamu hao wa kutosha, kilimo, mifugo na maeneo mbalimbali tunawatumia katika ndani ya jeshi.
Pamekuwepo na minongono ya kwamba katika taifa letu baadhi ya taasisi zinao wataalamu au wasomi wengi, lakini wataalamu hao wamekuwa hawaleti matokeo chanya ukilinganisha na taaluma walizo nazo. Vipi kwa upande wa Jeshi la Magereza?
Nakushukuru kwa swali zuri. Ndani ya magereza tunao wataalamu kama nilivyosema wa kutosha, na hatujapata tatizo hilo la kutokuwa na ufanisi katika utaalamu wao. Wanafanya shughuli zao kulingana na taaluma zao.
Mnawapimaje ufanisi wao? Mnaupima kwa vipimo vipi?
Kwa kuwa jukumu letu sisi la msingi ni kurekebisha wahalifu, tunaangalia kile kiwango cha wale ambao tunahudumia, tunatoa huduma hiyo wafungwa wanapomaliza vifungo vyao, wengi wanatoka wamekuwa wamerekebika, tabia zao zile za awali wameziacha. Ni wachache tu ambao wanapata nafasi ya kurudia tena kutenda uhalifu. Kwa hiyo nafikiri hicho kipimo kinaweza kikatuongoza zaidi tuko wapi kulingana na idadi ya wahalifu ambao tuko nao.
Jeshi limekuwa na mifumo kadhaa ya kuwapata wataalamu. Miongoni mwake ni kwamba limekuwa likiwaendeleza watumishi ambao wamekwisha ajiriwa ili kuweza kupata ujuzi zaidi, lakini njia ya pili ni kuwapata wataalamu ambao wanatoka vyuoni moja kwa moja. Na kwa upande wa kuwapata wataalamu ambao wanatoka vyuoni moja kwa moja, ni mfumo upi ambao hutumiwa na jeshi ili kuweza kuwabaini wataalamu ambao ni bora, sio bora wataalamu?
Nakushukuru kwa swali zuri. Tunao utaratibu wa kufanya usaili wakati wa kuwapata wataalamu mbalimbali ndani ya jeshi. Kwa hiyo tunatoa maswali mbalimbali kulingana na taaluma za hao wataalamu tunaowahitaji.
Katika baadhi ya taasisi zimekuwa na utaratibu wa kuajiri wataalamu wengi, lakini badala yake haziwatumii ipasavyo. Wanakuwepo tu, hawafanyi kazi zao za kitaaluma ili kuweza kuleta mchango katika taasisi hizo. Vipi kwa upande wa Jeshi la Magereza, wataalamu wanatumika ipasavyo?
Asante kwa swali. Wataalamu tulionao tunawatumia.
Katika maeneo mbalimbali kulingana na uhitaji uliopo kwa sasa. Kwa wengi wanatumika kulingana na utaalamu wao.
Elimu ni msingi wa maendeleo. Elimu inamfanya binadamu ajitambue kifikra, kimawazo, hata kivitendo. Na ndio maana dunia inaazimisha siku hii na kuipa kipaumbele. Ukiwa mkuu wa kitengo cha mafunzo ndani ya jeshi la magereza, unawaambia nini maafisa na askari dunia inapoadhimisha siku hii ya kimataifa?
Asante sana kwa swali zuri. Natoa rai na hamasa kwa maafisa na askari wa jeshi la magereza kutumia vizuri nafasi za kwenda kusoma pindi zinapotolewa na jeshi, na wazingatie katika taaluma ambazo tumezitangaza, kwa maana ndizo ambazo tunaona kwamba kuna upungufu katika maeneo ya utaalamu ambao tunatoa kwamba waombe.
Tena kwa hapo hapo umezungumzia swala zima la maafisa na askari kuomba nafasi ambazo zinatangazwa na jeshi kwamba ndio zinahitajika kwa wakati huo.
Naam. Naam.
Unawaambia nini maafisa na askari ambao wanaweza wakaamua kusoma zile course au ule ujuzi ambao hauhitajiki na jeshi kwa wakati huo?
Kwanza kwa vile maombi yanapitia hapa kwenye kitengo cha makao makuu mafunzo, moja kwa moja hatupitishi maombi yao wale ambao wanaenda tofauti na maagizo ambayo tumetoa au vibali tulivyotoa. Kwa mengi tunayazuia kwa sababu kwa wakati huo jeshi linakuwa na uhitaji au upungufu katika utaalamu fulani. Kwa tunazingatia hilo, tunaenda kulingana na mahitaji yaliyopo.
Nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi la magereza pamoja na serikali kwa ujumla dunia inapoadhimisha siku hii ya elimu?
Nashukuru sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kutoa vibali vya masomo kwa maafisa na askari mwaka hadi mwaka. Ombi langu niombe tu kwamba Afande Kamishna Jenerali wa Magereza aendelee kutoa vibali hivyo, kwa sababu bado mahitaji ya wataalamu ndani ya jeshi ni makubwa, kulingana kwamba watu wanastaafu, wengine wanafariki, wengine wanaacha kazi. Kwa hiyo hivyo mapengo yanajitokeza kila wakati.
Kwa upande wa Mheshimiwa Rais.
Kwa Mheshimiwa Rais, kwanza nitoe shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kutupa nafasi za kuajiri vijana wapya ambao ndani yake tunapata wataalamu mbalimbali wanaokuja kulitumikia jeshi la magereza katika nyanja mbalimbali kulingana na utaalamu wao.
Asante sana.
Nashukuru.
Ndugu mtazamaji, tumekuwa na mada kuhusiana na swala zima la elimu kwa kuzingatia kuwa dunia inaadhimisha siku hii. Ni dhahiri kwamba elimu ni funguo wa maisha, elimu ndiyo maendeleo, elimu ndiyo inaleta matokeo chanya kwa taifa, elimu ndiyo inaleta matokeo chanya ndani ya jeshi la magereza. Na leo tumekuwa na mada hiyo ambapo nimebahatika kukutana na mkuu wa kitengo cha mafunzo ndani ya jeshi la magereza. Ameongelea mengi kuhusiana na swala zima la elimu. Hivyo maafisa na askari, ni wakati wenu kutumia fursa iliyopo kujiendeleza kielimu, kwani elimu haina mwisho, ujuzi hauna mwisho. Mwanadamu anapozaliwa hadi anapotoweka duniani, muda wote utakiwa kujifunza. Hivyo maafisa na askari wasibweteke. Kumalizika kwa mada hii ni maandalizi mengine ya mada ijayo.
Ulikuwa nami mtangazaji wako mkaguzi msaidizi Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elimu.
Huwezi kujua faida ya elimu kama hujasoma. Utajua hasara yake siku zikizidi songa. Mungu mwenyewe alisisitiza kwenye maandiko, mkamate sana elimu, usimwache aende. Mpeleke mtoto wako asome, mkamate sana elimu, usimwache aende. Peleke mtoto wako mwambie soma, kamate sana elimu, usimwache aende. Elimu ni ya muhimu, mpeleke shule mtoto wako asome, oh, kamate sana kamate elimu, usimwache aende. Neno la Mungu lipo, hata linasema mtoto wako shule, yeah. Kamate sana.